Katika safari ya hekima ya leo, tunarudi kwenye amri 10 zilizotolewa kwetu hapa katika kitabu cha Kutoka sura ya 20. Tunaweza kuita sheria ya Mose katiba na sheria za ndani za dunia wa taifa Israeli. Ziliunda msingi wa maadili wa sheria na utawala katika taifa hili changa. Kama wafuasi wa Kristo, kumbukeni, sisi si Israeli leo. Kanisa halijachukua nafasi ya Israeli. Kwa kweli, taifa la Israeli litarejeshwa na makabila yote 12 yatakuwa na uwakilishi katika ufalme huo wa ajabu wa milenia ujao, wakati Yesu anatawala duniani. Lakini kuna mengi tunayoweza kujifunza kutoka kwa sheria ya Mose, kwa sababu maandiko yote yana faida na hasa kutoka kwa hizi amri 10. 9 kati yao zinaonyesha maadili yasiyobadilika na ya ulimwengu mzima. Zinategemea tabia ya Mungu. Hawako katika Israeli. Sasa tayari tumetazama amri 4 za kwanza. Amri hizi 4 za kwanza mara nyingi huitwa meza ya kwanza ya sheria, na wanazungumzia kuhusu uhusiano wa mtu na Mungu. Sasa amri 6 za mwisho ambazo tutazitazama leo zinaitwa meza ya pili ya sheria, na zinahusiana na uhusiano wa mtu na watu wengine. Amri ya 5 imetolewa kwetu hapa katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 na mstari wa 12. Mheshimu baba yako na mama yako ili siku zako ziwe nyingi katika nchi ambayo Bwana Mungu wako anakupatia. Sasa hapa unaona mabadiliko kutoka kwenye uhusiano wetu na Mungu hadi kwenye uhusiano wetu na wengine. Na kuna uhusiano wazi kati ya upendo wetu wa wima kwa Mungu na upendo wetu wa usawa kwa wazazi wetu au mtu mwingine yeyote kwa ujumla. Mwandishi mmoja aliandika hivi: wakati nimejifunza kumpenda Mungu zaidi ya wapendwa wangu wa kidunia, nitawapenda wapendwa wangu wa kidunia zaidi ya ninavyowapenda sasa. Hiyo ni kweli, si hivyo? Upendo kwa Mungu unazalisha upendo bora wa kweli zaidi kwa watu wengine. Sasa kila moja ya amri hizi ina kanuni ya neema. Amri hii inalinda heshima ya familia. Wakati wazazi wanaheshimiwa, inaletewa utulivu na mpangilio katika jamii yoyote, na hiyo ni zawadi ya neema kutoka kwa Mungu. Nataka uone kwamba Mungu anaongeza ahadi katika amri hii ambayo kwa wazi inahusiana na Israeli. Haitolewi kwetu sisi leo. Anasema hivi: kumbuka, ukiheshimu wazazi wako utaishi katika nchi hiyo. Hiyo ndiyo nchi ya ahadi. Sasa sina ardhi yoyote nchini Israeli na siwezi kupanga kuhamia huko bado. Lakini naweza kwa hakika kutii amri hii ya kuwaheshimu wazazi wangu. Naweza kujua kwamba ninamfurahisha Mungu katika mchakato huu. Sasa kwa baadhi yenu mnaonisikiliza, hii ni amri ngumu. Sio rahisi kuwaheshimu wazazi, labda ambao wamekukosea au hata kukunyanyasa. Hawakuupenda kama wanavyopaswa. Nataka nikueleze kwamba njia moja ya kuwaheshimu wazazi wako ni kwa kuwasali. Omba kwamba Mungu afungue macho yao kwa dhambi zao na awashawishi akiwaleta kwenye toba. Hakuna kitendo cha upendo zaidi ya kuwasali wazazi wako ambao kwa njia nyingi huenda wasistahili muda na umakini wako. Sasa amri ya 6 hapa katika mstari wa 13 ni moja ambayo kila mtu anafahamu. Usiwe. Sasa sababu ya marufuku hii dhidi ya mauaji inapatikana nyuma katika Mwanzo 9 mstari wa 6, kwa maana Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano wake. Huwa si tu kunyang'anya mtu zawadi ya thamani ya maisha, bali pia ni kutukana picha ya Mungu. Nataka nikueleze, amri hii kwa hakika inajumuisha picha ya Mungu katika maisha ya mtoto asiye na hatia ambaye hajazaliwa. Sheria hii pia imejaa neema. Ni ukumbusho kwamba maisha yako, maisha yangu, maisha ya kila mtu ni uumbaji mtakatifu wa Mungu ambaye ndiye mtoaji wa maisha. Hivyo kila maisha yana thamani ya kulindwa. Na ndani ya amri hii kuna onyo kwamba yeyote anayeua mtu mwingine atajibu mbele ya Mungu siku moja.
Sasa hapa katika mstari wa 14 tunapewa amri ya saba: usizini. Tunaishi katika siku ambapo uzinzi unakubaliwa kwa njia nyingi. Unajua, ni jambo la kupita au linampa mtu umakini ambao anahisi alihitaji au alistahili. Nataka nikueleze mpenzi, amri hii ya ulimwengu haina visingizio kwa hilo. Kwa kweli inakufahamisha hasa Mungu anafikiri nini kuhusu hilo. Uzinzi ni shambulio la moja kwa moja dhidi ya taasisi ya ndoa na familia ambayo Mungu aliiweka mwenyewe. Lakini kama dhambi yoyote dhidi ya sheria ya maadili ya Mungu, Mungu bado anaweza kusamehe. Anaweza kusamehe mauaji. Anaweza kusamehe ibada ya sanamu. Anaweza kusamehe uzinzi. Kwa kweli, anaweza kurejesha ndoa zilizoharibiwa na uzinzi kila wakati panapokuwa na kukiri kwa dhati, toba ya kweli kutoka kwa dhambi. Nimeona hii ikitendeka. Kwa kweli, nimeona Mungu akileta uponyaji katika moyo wa mwenzi ambaye aliteseka kutokana na uzinzi wa mume au mke. Waliona mwenzi wao akitubu na kisha walitoa msamaha na neema ya ajabu, na Mungu akarudisha ndoa yao. Sasa hapa katika mstari wa 15, hautaki kuiba. Ndiyo amri ya nane. Kanuni iliyo nyuma ya sheria hii ni kwamba Mungu ndiye mwenye kila kitu, na kama wanadamu sisi tunachukua tu jukumu la kutunza vitu ambavyo Mungu kwa neema anatupa ili tuviendeshe. Hivyo kuiba ni shambulio dhidi ya Mungu. Kuiba kunaonyesha Mungu hajanipa hili, nitaenda kuchukua, tunamuibia. Au Mungu hajui kilicho bora kwangu, vinginevyo angeniruhusu niwe na hili, hivyo nitaenda tu kuchukua mwenyewe. Sawa, inamhusu yeye, hivyo tunamwibia. Sheria hii kwa njia ni njia ya neema ya Mungu kusema kwamba tunaweza kumtumaini. Tunaweza kumtumaini kutupa kile ambacho kwa kweli tunahitaji kuwa nacho. Sawa, sasa hapa katika mstari wa 16 tunapewa amri nyingine. Hautasema uongo dhidi ya jirani yako. Amri hii ya tisa hasa inaangazia mazingira ya mahakama. Na hapa ndipo uongo unaweza kuwa na athari mbaya zaidi katika maisha ya mtu, hata kufikia hatua ya kumfanya mtu akamatwe au labda hata kuuawa. Hivyo amri hii basi ni neno lingine la neema, ni ulinzi wa neema wa Mungu juu ya sifa ya mtu mwingine, hata maisha yake mwenyewe. Lakini katika kiini cha amri hii kuna hitaji la uaminifu, kusema ukweli, ukweli wote na hakuna kingine ila ukweli. Inakujulikana. Mahakama zetu zinategemea kanuni hii. Kwa kweli inategemea Yesu ambaye alisema, mimi ni ukweli, Yohana 14:6. Hivyo tunaposema ukweli, hasa katika hali ngumu, tunaweza kuwa na uhakika kwamba yule ambaye ni ukweli anasimama pamoja nasi. Sawa, sasa amri ya mwisho inatolewa kwetu hapa katika mstari wa 17. Hautatamani nyumba ya jirani yako. Hautatamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake wa kiume, wala mtumishi wake wa kike, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote kilicho cha jirani yako. Sasa sheria hii imeundwa kuzuia kitendo cha dhambi kinapozaliwa ndani ya moyo na kinapanda hadi kwenye akili kama ilivyo. Kutamani kwa urahisi inamaanisha kutaka. Na wakati tamaa ndani ya moyo inapokuwa mahali pabaya kiasi kwamba inakuwa ile shauku ya kile ambacho mtu mwingine ana, inakuwa tamaa ya dhambi. Unaona, kutamani ni kusema ndani ya moyo wako na kisha kuamua kwa akili yako, lazima niwe na hiyo. Tamaa kwa njia ndiyo motisha kuu nyuma ya dhambi kama wizi na uzinzi. Hivyo sheria hii ni ukumbusho wa neema wa Mungu kututaka tumtamani yeye, kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Yesu anasema katika Mathayo saa 6:33, na mambo haya yote, yaani mambo yote ambayo Mungu anataka tuwe nayo, yataongezwa kwako. Sasa baada ya watu sikia Mungu akitoa hizi amri 10, tunaambiwa kwamba kulikuwa na ngurumo na umeme na moshi na sauti ya tarumbeta kutoka kwenye mlima huu, mlima Sinai. Mstari wa 18 unasema watu walikuwa na hofu na kutetemeka.
Sasa wangeweza kujiepusha na karne nyingi za mateso kama wangeweza tu kudumisha heshima na hofu hii kwa Mungu na sheria ambayo alikuwa amewapa tu. Sawa. Tumepita haraka kupitia amri hizi katika safari yetu ya hekima hapa katika Kutoka sura ya 20. Lakini natumai umeona kwamba sheria hizi si tu kundi la kanuni zilizowekwa na Mungu asiyejali. Oh, hapana, ni ulinzi wa neema kwa watu wake. Na kwa sababu yeye ni Mungu wa neema, hata tunaposhindwa kutii amri hizi, kuna msamaha na kuna tumaini. Sawa, hadi wakati mwingine, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.